Majina naitwa Vanessa Mada Mkagilage, ni mkurugenzi wa Vanessa Mada Foundation, taasisi inayojihusisha na kutoa elimu ya afya ya akili kwa vijana nchini Tanzania. Leo tumepata nafasi nzuri ya kutembelea shule ya sekondari Kizota iliyopo katika jiji la Dodoma hapa mjini, na tumeweza kufikia wanafunzi zaidi ya 600 na walimu wao pia. Tumetoa mafunzo mbalimbali jinsi ya kukabiliana na msongo wa mawazo, mambo gani yanaweza kuwaathiri kiakili. Leo tumekuja na wataalamu kutoka Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe ambao wametoa mafunzo haya, na kiukweli na kiuhalisia mapokezi haya mafunzo ni mazuri kutoka kwa wanafunzi, lakini pia kutoka kwa walimu, kwa sababu ni mada ambayo inawahusisha jamii yetu, inaihusisha jamii yetu kwa ujumla, inahusisha jamii ya vijana, lakini pia ni mada ambayo inagusa vijana kwa ukubwa zaidi. Jambo kubwa katika kutoa mafunzo haya, tunalenga kuongeza uelewa wa jamii kuhusu afya ya akili, lakini pia kupunguza matukio na idadi ya matukio yanayosababishwa na changamoto ya afya ya akili katika jamii yetu.
Majina naitwa Samuel Donatus, ni kaka mkuu katika shule ya Kizota Sekondari. Leo tumeweza kupata ugeni wa Vanessa Amadi Foundation ambayo wanaweza kutoa elimu kuhusu afya ya akili. Tumeweza kujifunza vitu ambavyo vinaweza vikasababisha huo ugonjwa wa afya ya akili ambavyo ni ugomvi wa kifamilia, kupata ufaulu mdogo na vitu mbalimbali ambavyo wakatusii yani tusiwe na mawazo katika masomo ili kuweza kutokupata huo ugonjwa wa akili.
Kwa majina naitwa Alija Thabit Suleiman, natokea shule ya Kizota Sekondari, nasoma kidato cha 4B. Kwa leo tumejifunza jambo linalohusiana na elimu kuhusu afya ya akili. Hivyo basi tulichojifunza leo ni mambo machache au umuhimu wa elimu ya akili kwa vijana kama vile kuepusha stresi, kufanya watu washirikiane. Kwa hivyo elimu ya akili ni muhimu kwa watu wote katika jamii.